La polisi mkoani Ruvuma linawashikilia watu wanane wakiwemo wanne wa kutoka mkoani Njombe kwa kufanya ramli chonganishi katika mlima Mgwijima wilayani Namtumbo mkoani mwao, miongoni mwao akiwemo mwanamke mmoja mkazi wa Makambako mkoani Njombe, Bi.Oliva Kaduma, akidaiwa kutaka kumtoa mtoto wake kafara. Kutoka Songea Ruvuma, Joseph Mwambije na taarifa zaidi.
Watoto wanapotea kwa mazingira ya utatanishi.
Watuhumiwa hao wamekutwa na mbuzi mweusi, kuku mweusi na mweupe, kigoda, vitambaa vyeusi na vyeupe mithili ya sanda na mikuki minne yenye shanga, ambapo kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma ACP Simon Marwa amesema kuwa watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani mara uchunguzi wa polisi utakapokamilika.
Wakakiri kwamba wametoka mkoa wa Njombe, walikuwa na mbuzi moja, kuku mweupe na mweusi, vitambaa vyeusi na vyeupe, mkuki pamoja na fimbo zilizowekewa shanga na vigoda. Sasa baada ya kuwahoji na hawa watuhumiwa ambao tunao hapa, wamekiri kwamba walikuwa wamekuja kufanya kafara pale. Sasa kafara inaweza kaendana na pengine kumtoa mtoto yule mdogo aliyokuwa naye kafara.
Kwa upande wake, mganga wa jadi anayetuhumiwa kwa vitendo vya kupiga ramli chonganishi na mauaji ya watoto Bwana Faraji Panjab, mkazi wa Namtumbo, amesema kuwa yeye hahusiki na vitendo hivyo, huku mama anayetuhumiwa kutaka kumtoa mtoto wake mwenye mwaka mmoja na miezi 9 kafara Bi.Oliva Kaduma akikana tuhuma hizo na kudai kuwa yeye alikuja kwenye mlima Mgwijima kwa lengo la kupata matibabu ya homa ya upungufu wa akili na kifafa anachosumbuliwa navyo.
Kwa sababu mimi nimehusishwa tu na habari hizo, kwa sababu mimi nimeitwa kwa sababu ya nimekaa jirani ya ule mlima, kwa sababu ndio mimi ni mganga, lakini sina mambo ya ramli. Mimi kazi yangu ni kutibu tu.
Na ugonjwa wa kifafa na kuumwa kama uchizi, huwa nakimbia kimbia. Sasa baada ya hapo nilikuwa nimelala, nilienda kuagua sehemu moja hivi, ndio akasema natakiwa wewe urudi kwenye chimbuko lenu, maana mizimu inakusumbua.
Kwa hiyo na mbuzi na kuku hao ni ulikuja nao wewe?
Ndio.
Kwa ajili ya?
Kwa ajili nikatambike.
Hata hivyo, katika tukio la aina yake, Bi.Oliva Kaduma akiwa katika ofisi za kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma alipandisha mashetani.
Kesi abebe huyu hapa, wasimame wengine, mwenye makosa ni sisi.
Nyuma yangu ni baadhi tu ya watuhumiwa waliokamatwa na jeshi la polisi wakifanya vitendo vya kishirikina ikiwemo kutaka kumtoa mtoto kafara. Nikiripoti kutoka hapa Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.